Yes bana, mwanamichezo, hayawi hayawi sasa yamekuwa ni kama taarifa ziko 100% na pointi ambazo tunaweza tukasema ni deal done. Fountain Gate na Young Africans, biashara imeisha baada ya muda mrefu sekeseke la bwana boy Chuga Boy wanamuita Abushiri Juma aliyekuwa akiwindwa na vilabu vya Simba na Yanga na Azam FC, lakini pia taarifa zilizokuwa zikitajwa anaelekea Ubelgiji kwenye klabu ya KAA Gent, lakini bwana mdogo amechagua Dar es Salaam Young Africans. Bwana mdogo amechagua kwenda kuitumikia Young Africans, matajiri wa kijani na njano, ili aweze kuonesha kile ambacho alijaliwa. Taarifa iko hivi: Abushiri yuko jijini Dar es Salaam kuendelea na taratibu zote za kutambulishwa ndani ya Young Africans. Kijana alirejea kwao kubeba mizigo yake yote na kurudi tena Dar es Salaam, ilikuwa juzi. Chuga ametafutiwa apartment na Young Africans, amefichwa huko ili asije akaingia au akaibiwa na wanasimba ambao wamekuwa pia wakimuhitaji, kwa sababu tunajua hizi timu zinapokuwa zikifanya usajili zinakuwa zina ujanja janja sana. Kwa hiyo akionekana mtaani wakubwa wanaweza wakapita naye, na ndio maana Young Africans wamemchukua, wamemficha kwenye apartment and then wasubiri mpaka issue za kutambulishwa zikamilike. Tayari amesaini mkataba wa miaka 3 ambapo atalipwa mshahara milioni 5 kila mwezi na Young Africans, kama nilivyoripoti hapo awali, atapewa signing on fee ya shilingi milioni 90. Young Africans wamekubali kutoa milioni 90 kwa mchezaji na milioni 100 zitakwenda Fountain Gate kama sehemu ya kuvunja mkataba wa miaka 5 aliyokuwa nao pale Fountain Gate. Young Africans wamefanikiwa kumshawishi kijana ambapo wiki iliyopita walikwenda kumuona mama yake huku akimpa zawadi za hapa na pale ikiwemo nguo, vitenge na sometimes yani kumshawishi mama kulizia kijana kutimkia kwenye timu hiyo. Lakini yote hiyo mama naye amebariki. Chuga najiunga na Young Africans. Fountain Gate wamepewa muda hadi kesho wawe wamewapa majibu KAA Gent kama watashindwa kumsafirisha dogo ili aelekee Ubelgiji akafanye trial, basi dili lake litakufa. Lakini Chuga mwenyewe Abushiri amewaambia Fountain Gate anataka kucheza Young Africans na sio Genk tena, kwa sababu kule hana uhakika akifika ataweza kuendelea. Ama hakika kocha Ng'ang'it amekuja na baraka zake na anawahitaji wachezaji ambao watakwenda kutimiza. Unaiona safari ya Chuga Boy kwenye kikosi cha Young Africans. Although mimi kwangu naona ni nafasi nzuri, ni mchezaji mzuri, ni kijana ambaye anahitaji kwenda na mazuri zaidi kuliko kwenda na mabaya ambayo baadhi ya wachezaji wa kizao ambao wanaenda pale Young Africans wakiwa na umri mdogo wanashindwa kuika au wanawika kwa muda mfupi and then wanakuja wanapotea kwenye ramani. Chuga anahitaji kufahamu kwamba uvumilivu ni silaha pekee ya mafanikio, jitihada ni silaha pia ya mafanikio, lakini pia lazima atoe end product ambayo itakuwa ni bora zaidi. Tunazungumza hapa, asipaswa hatakiwi kuwatazama wachezaji ambao walikwenda pale wakafeli, anapaswa kuwatazama wachezaji ambao wamekwenda kwenye zile timu na wakafanikiwa. Miongoni mwao Dickson Job alitoka Mtibwa, Ibra Bacca ametoka Zanzibar, Clement Mzize ametoka kuendesha bodaboda akaenda pale Young Africans. Leo hii ni mchezaji ambaye ni kipenzi na anatamani anapendwa zaidi kwa sababu ya quality yake. Na sio huyo tu, yupo akina Nickson Kibabage, yupo akina Isa Patrick Mwenda, wamekwenda nje wamerudi, bado wanazurura kwenye zile timu ambazo ni kubwa kwa sababu ni sehemu yao ya kazi. Kwa hiyo kuna wale ambao wamefeli, aache kuwatazama, ajichukulie yeye kama yeye Juma Abushiri na amini kwenye jitihada. Jitihada ndio msingi pekee wa kuendelea kusalia kwenye zile timu. Ukiwa na jitihada kubwa mazoezini, ukaonesha vitu, mwalimu akakupa nafasi, onesha, fanya mpira uwe ni sehemu yako, kafie uwanjani, kapambane, pambana, onyesha uwezo, fanya kitu ambacho ni bora and then vumilia, nyakati zake zitafika. Wanakuja wachezaji wakubwa kwa sababu wao wanakuja na mentality moja, kupambana kwanza. Pambana, onesha and then mwisho wa siku unakuwa wewe ndiye tegemeo la timu, kama ilivyo kwa Clement Mzize. Kwangu mimi Young Africans wamepata kipaji bora zaidi.